Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu popote pale mlipo Waislamu na ambao hamjabahatika kuwa Waislamu, leo insha Allah taala nina mada muhimu sana. Mada hii itawahusu zaidi watu ambao wapo kwenye mahusiano ya ndoa au wale ambao kwamba ndio wanahitaji kuingia kwenye mahusiano ya ndoa. Ni muhimu sana kama tungezingatia na kufuatilia mada hii, kwa sababu itasaidia kuokoa ndoa nyingi sana kwa mapenzi yake Rahman na mambo mengi kuweza kuwa sawasawa. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo nataka nilikumbushe kwa umma na jamii kwa ujumla ni kwamba nazungumzia masuala ya mahusiano kwa sababu kwenye ndoa, kwenye mahusiano ndipo mwanzo wa kutengeneza kila kitu kilicho kizuri duniani, lakini kwenye ndoa na kwenye mahusiano ndo chanzo cha kutengeneza kila kitu kibaya duniani. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipomuumba Nabii Allah Adamu alayhi salam, aliona kwamba Adamu hawezi kuishi peke yake, anahitaji kupata mwenza. Mwenyezi Mungu akamuumbia mwenza. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anazungumza, anasema ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mcheni Mola wenu ambaye amewaumba kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na katika nafsi hiyo akamuumba mpenzi wake, akamuumba mke wake. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini, katika kila kitu tumeumba mbea mbili mbili. Yani kila kitu kina mke na mume, kina mke na mume, kuna hasi na chanya. Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kuumba katika mazingira hayo, anataka wanadamu ama viumbe aliowaumba waishi kwa starehe, waishi kwa amani sana. Lakini leo kumekuwa na tatizo kwenye mahusiano, ndoa zetu nyingi sana haziko sawa. Watu wanagombana bila sababu za msingi, ni sababu wengine kutokujua haki zao kwenye ndoa na wengine kutokufahamu umuhimu wa lile jambo lenyewe lililowakusanya. Kwa hivyo leo nitakuja na mada inayowahusu wanandoa, na mada hii nimeita kwa nini ndoa yako iyumbe? Kuna sababu gani ndoa yako kuyumba? Kuna sababu gani ndoa yako kutetereka? Sababu zinazopelekea ndoa nyingi kutetereka ziko wazi na ayanan bayanan, zimeainishwa na ziko wazi kabisa. Watu wakizijua hizo sababu watajitahidi kulinda na kuzihifadhi ndoa zao zisiweze kuyumba na zisilete matatizo yoyote katika maisha yao. Kwa hivyo leo nakuja mbele yako na kukuainishia baadhi ya sababu zinazopelekea ndoa za watu kuyumba, ili kuna ambazo unatakiwa uzifanye uwe nazo ndoa isiyumbe, na kuna ambazo unatakiwa uzikwepe uwe nazo mbali ili ndoa yako isiyumbe. Kumbuka kwamba ndoa, endapo utakuwa umeoa au kuolewa kisha ukakutana na changamoto ya ndoa, kama huna elimu nzuri ya ndoa, basi ujue itakushinda. Na watu wengi hushindwa na ndoa zao kwa sababu mbalimbali mbali. Nyingine ukizichunguza zina misingi na nyingine hazina kichwa wala miguu. Wako watu ambao wanakwama kwenye ndoa zao, wengine ni sababu za msingi wanaachana, lakini kuna wengine sababu zao hazina kichwa wala miguu, ni basi tu. Kwa nini? Kwa sababu kuto kuielewa ndoa na kuipa nafasi yake. Na kuyumba kwa ndoa kunapelekea kuvunjika. Ikivunjika inapelekea kuwasumbua watoto endapo mmezaa, kwani watakwenda kwenye utawala mwingine, mila nyingine na desturi nyingine, hivyo kuwafanya watoto kukosa raha ya kuenjoy. Lakini hata kwako pia itapelekea kupata hila mbele za wanadamu. Lakini pia Allah anachukia kuvunjika kwa ndoa. Hivyo nimeamua kukuleteni mada zinazopelekea sababu za kuvunjika ndoa zetu na kuyumba, ili mradi tuweze kuzicontrol na mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Ziko sababu kadhaa, lakini kila wiki insha Allahu taala siku ya Ijumaa kama leo tutakuwa tunaisoma sababu moja moja ili mradi zihifadhike vizuri. Tutakuwa tunatupa klipu ya sababu moja moja mpaka zitimie zote, alafu baadaye tutatoa conclusion kwamba nini sasa kifanyike ili mradi ndoa zetu ziweze kwenda sawa sawa. Kuna sababu nyingi hapa zimeelezwa na mwandishi wa kitabu hiki kinaitwa Kwa Nini Ndoa Yako Iyumbe. Kitafute hichi kitabu, kitakuelezea. Ni kitabu kidogo lakini kina mambo mengi sana. Kinaitwa Kwa Nini Ndoa Yako Iyumbe. Kitabu hiki kimeandikwa na Sheikh ABALQAASIM ambaye ni mimi hapa ninayekusomea haya mambo. Nimejaribu kuchukua hadithi mbalimbali, akwali za wanachuoni na mazingira na watu tulioishi nao na experience tulizonazo katika mahusiano, tukaweka sababu mbalimbali zinazopelekea ndoa zetu kuyumba. Kinaitwa Kwa Nini Ndoa Yako Iyumbe. Hiki hapa kina sababu nyingi, kimeandikwa katika lugha mbili, lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo utakitafuta hichi kitabu kitakusaidia, lakini mimi nitadadavua baadhi ya mambo yaliyo muhimu kwa nini ndoa yako iyumbe. Sababu ya kwanza, Shekhe anatuambia sababu ya ndoa kuyumba, angalia lengo lako kwenye ndoa. Sababu ya kwanza ni malengo yetu kwenye ndoa. Malengo yako yanaweza kasababisha ndoa yako kusimama na kuwa nzuri, lakini malengo yako pia yanaweza kasababisha ndoa kuwa mbaya na ukajutia kwa nini umeingia katika mahusiano kama hayo. Kivipi lengo linaweza likapoteza ndoa na kuifanya ndoa isiwe na amani? Ndugu yangu unanisikiza, unapaswa ufahamu lengo lako lililokufanya uingie kwenye mahusiano. Usijaribu kuoa au kuolewa, na wala usiingie kwenye ndoa kwa ajili ya mali au raha fulani hivi. Mfano, leo kuna baadhi ya wanawake, naanza na wanawake nitakuja na wanaume. Kuna baadhi ya wanawake wanaingia katika ndoa kwa malengo fulani ambayo baadaye wanakwenda kule kwenye mahusiano wanakuta yale malengo yaliyotaka hayapo kule. Mfano, leo utamkuta binti anakwambia, bwana, mimi kwa jinsi ninavyoishi hapa nyumbani sina uhuru, nimechoka. Bora tu atokee mume anioe niende nikapate uhuru. Uhuru gani anayotafuta? Anatafuta uhuru, anaona wenzake wakienda kwenye maharusi, baba yake yeye anamwambia nataka saa 12 jioni uwe usharudi hapa. Lakini kule kwenye maharusi kuna watu ni wake za watu wameaga majumbani mwao, mume amemruhusu ambe rudi time utakayo. Kwa sababu yeye yuko nyumbani kwake, ana familia yake, anaishi anavyotaka. Kwa hivyo unakuta harusi inamalizika saa 8, saa 6, saa 7, anaishi anavyotaka. Akitaka kwenda bichi, mwanamke aliyokuwa kwenye mahusiano ya ndoa anakwenda anavyotaka, anarudi muda anaotaka, anakutana anayetaka. Yeye yuko nyumbani, mzee anambana, anamwambia hapa ukiondoka basi saa 12 huo ushaingia ndani. Kwa sababu hii binti inampelekea kutamani ndoa ili mradi aende kuwa huru kule anapokwenda. Sasa hatari inakuja hapa, anakwenda kule alipokwenda, anakutana na huyo mwanaume aliyemuoa. Sasa yeye ndiye mkali kuliko babake nyumbani. Yaani kama kule nyumbani alikuwa anarudi saa 12, sasa hivi anaambiwa na mume wake saa 10 tu ndo uwe ushaingia humu ndani. Hii unaionaje sasa? Hapo itapelekea huyu mwanamke anahisi atendewi haki. Kama anahisi atendewi haki, huyu mwanamke atakachokifanya hapo hapo ataachana na hizo habari za ndoa. Ataona hii ndoa haimfai tena. Kwa nini? Kwa sababu tu huyu mwanaume amemnyima uhuru kwenye mambo yake. Kwa hivyo wanawake wanaolewa kwa sababu ya kutafuta uhuru, kutafuta ile ndo tunasema independence, uhuru. Anajikuta kule anapokwenda kama anakosa uhuru fulani. Lakini kuna mwanamke mwingine Anamwona mwenzake akija kwenye harusi kavaa, binti huyu hajaolewa, kavaa manguo ya thamani 800,000, laki ngapi, milioni. Yeye nyumbani kwao hala hakumbuki kama kuna harusi, huchukua tu nguo yake ya kabatini akaenda na akakaa nyuma nyuma. Asa vile anavyoona wale wanawake waliolewa wanavyoingia, na yeye anatamani kuwa katika mazingira kama yale. Uelewe mwanamke wewe uliolewa katika mazingira hayo kwa lengo hilo, ndoa yako inayumba kwa sababu ya lengo lako. Kwa chunguza, si unaona upewi haki? Unaona kwamba huyu mwanaume mbona hanipi uhuru mimi? Mbona mimi sina uhuru kama wengine? Kwa unajikuta mnagombana na ndoa inayumba, hatimaye ndoa inavunjika kwa sababu tu umekosa uhuru wa lile ulilotaka. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni lengo lako katika ndoa. Kwa wanawake inaweza kuwa hivyo, walu majara na fakisi ala dhalika takuna alama. Fikiria kwa mifano mingine tena, watu waliolewa kwa malengo kadha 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 kadha, utaona yale ambayo kwamba yanakwenda kutokea katika ndoa zao baada ya kuyakosa yale ambayo kwamba walikuwa wameingia nayo katika malengo yao. Lakini kuna wanaume pia, Mwanamume anaoa kwa malengo maalum. Ukimuuliza kijana wa kiume nini kinachokufanya uoe, anakwambia bwana, mimi nafanya kazi narudi usiku na nimekaa nyumba ya kupanga. Kwa majirani zangu kuja kunifungulia fungulia mlango kila siku wananisakama kwa maneno, bwana sisi tumechoka bwana, tafuta mke uoe awe anakufungulia mlango. Kwa kaoa kwa lengo la kufunguliwa mlango anaporudi usiku. Lakini huyu binti hajui kama huyu mwenzangu, hata yule aliolewa kule, yule mwanaume hajui kwamba huyu mwenzangu kaja kwenye ndoa anataka uhuru, na huyu mwanaume anaoa kwa malengo ya kufunguliwa mlango atakapochelewa kurudi, lakini mwanamke hajui kama huyu bwana mimi kanioa kwa ajili ya kumfungulia mlango. Sasa anarudi usiku mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, mwanamke anachoshwa. Bwana, mume wangu kazi gani hizo za kurudi usiku usiku? Hebu punguza majukumu bwana. Ah, unajua mimi ni dereva boda boda. Lazima madamu hivyo bwana, inabidi ujiwekee muda angalau saa 3 umerudi. Mimi nimechoshwa bwana. Sasa inafika mahala huyu mwanamke akishaonyesha kwamba amechoka, kuna siku atakuwa hafungui mlango. Mwanaume anakuja anagonga, mwanamke anauchuna. Huyu mwanaume akiingia ndani, hii ndoa lazima iumbe, kwa sababu ye hajui ameoa kwa sababu zipi. Yeye anajua malengo yake ni kufunguliwa mlango pindipo anapotaka kuingia ndani. Sasa leo anakuta mwanamke amegoma kumfungulia mlango. Maana yake hapo nini? Hakuna ndoa tena. Anahisi kwamba haki yake ya msingi ni kufunguliwa mlango. Au mwingine anasema mi bwana nimechoka kupika pika, mara kuoshaosha vyombo. Kwa hivyo sababu inayopelekea kuweza kuyumba yumba kwa ile ndoa ni kwa sababu anataka kuoshiwa vyombo, anataka kupikiwa. Sasa siku mwanamke atakuwa anaumwa au hajisikii, acha kuumwa. Kuna kipindi na wao wamechoshwa na kazi za nyumbani, wameshafanya kazi nyingi. Sasa siku hiyo akasema leo sitaki kupika, anakupigia simu, mume wangu leo siwezi kupika, unataka nini? Nataka uje na chips, nataka ufanye hivi. Tayari mwanaume anaona kwamba hapa malengo yangu hayajatimia, lengo langu nipikiwe, lengo langu nioshewe vyombo, nifuliwe nguo. Leo ananiambia hawezi kufua kachoka, leo ananiambia hawezi kupika kachoka. Kwa unakuta kwamba mwanaume huyu anaona lengo lake la kutaka kumuoa mke wake limefeli. Kwa hivyo hapa ndoa lazima itayumba. Kwa hivyo suala la kwanza, sababu ya kwanza kwa nini ndoa zetu zinayumba, jawabu lake malengo yetu. Wengine tumeingia kwenye ndoa malengo sio sahihi. Tumeingia kwa sababu ya kitu fulani, hatukuingia kwa malengo yaliyoelekezwa na mwenyewe Muumba anayejua thamani ya ndoa. Niwaambie kitu, Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mwenyezi Mungu anasema katika alama ya kumjua yeye ni pale alipokuumbieni wake zenu kutoka kwenye nafsi zenu, lengo litaskunu ilaiha, kujipumbaza, yani kusikia raha, kupewa amani. Na niwakumbushe wanawake katika haya malengo, niwakumbushe wanaume wanapenda kubembelezwa, kupembejewa. Mwanamke anayejielewa katika ndoa yake atakuwa anampembejea mumewe katika kila jambo. Wanaume wanapenda kulelewa, mimi nawaambia ukweli. Ndio maana mwanaume akimpata mwanamke anayemdekeza katika kila anga, katika kila nyanja, utakuta anampenda sana. Lakini usimwachie, kuna baadhi ya mambo ambayo unatakiwa uyafanye wewe ndani ya nyumba, unamwachia mume wako ndoa yafanye. Yafanye. Mwanaume anapenda kukuta kila kitu kiko ndani sawa, kashaekewa hiki kimekaa, kile kimekaa vizuri. Yaani kila anachokitaka anakuta kimekaa vizuri, kama nguo ishapigwa pasi, kama chakula kishapikwa, kisha kama matunda ameshaandaliwa, kama juisi imeandaliwa. Lakini sio unaanza sasa wewe unaanza kumtaabisha mwanaume, anahangaika na mambo mengine, akija nyumbani anambia hiki hakuna, hiki hakuna, na ulikuwa na uwezo wa kukitafuta. Mwisho akipata wanawake wenye kuwadekeza, yani kila kitu analetewa, kila kitu kafanyiwa, mwanaume huyu ataona sina haja ya kumwacha huyu mwanamke, wala sina haja ya kukaa naye mbali, kwa sababu kila anachokitaka anafanyiwa. Lakini wanawake wengi utakuta mpaka kibiriti, mwanamke anampigia simu mumewe, kaacha hela ya kula na kila kitu, ambia mume wangu kibiriti kimeisha, njoo nacho. Kuna vitu mwanaume anataka akija na vikuta vyote viko sawa, huyu mwanaume ataonyesha mapenzi ya hali ya juu. Lakini wewe unakaa unafanya vitu vyako, afu vitu vingine unamtegemea mumeo aje navyo, hali ya kuwa ndani nyumbani ile ni haki yako. Kwa hiyo nimejaribu tu kuwaweka sawa. Tumezungumzia leo lengo moja tu, sababu moja tu, kwamba lengo lako la kuingia kwenye ndoa. Kila mmoja hapo alipo ajiulize. Na mimi naomba nyinyi watu mpo kwenye mahusiano, ambao umeipata klipu, ambao hukuipata klipu, rudi ukiwa na nyumbani na mwenzako, muulize, mume wangu ama mke wangu, hivi lengo lako la kunioa ama lengo lako la kuoa ama lengo lako la kuolewa ni lipi?
Hivi uliolewa na mimi kwa sababu zipi? Hivi nini kilikufanya mpaka ukakubali kuolewa na mimi? Lakini wakati unamuuliza mume wako ama mke wako swali hilo, uvumilie na majawabu. Maana mwingine atakupa jawabu litakufanya uumie na ujisikie vibaya. Maana kuna mmoja alikwenda kumuuliza mkewe, akamwambia, mke wangu, hivi sababu gani iliyokupelekea mimi nikaja kukua? Yaani kwa nini ulikuwa tayari kuolewa? Kwa nini umeolewa? Mwanamke akasema, niliona tu nimekaa nyumbani muda mrefu, nikasema lije tu janaume lolote linioe. Janaume lenyewe ndo yule mume wake. Kwa hivyo angalieni na majibu ambayo mtakayopewa na wake zenu. Wala afwa minkum wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane katika mwendelezo KWANINI NDOA YAKO IYUMBE. Sababu ya pili tutaielezea watu kwa nini wanapata kuyumba ndoa zao inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah taala tutaendelea na mambo mengine kama vile ambavyo kwamba tulivyokwisha waelezea inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.